Huku watu wengi wakihisi labda ile picha inayosambaa mitandaoni ya Messi akiwa na Yamal ni ya uongo na watu wengine wanasema ni photoshoot imetengenezwa. Taarifa inasema kwamba mwaka 2007 Lionel Messi akiwa mdogo alipiga picha na mtoto kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha Nou Camp au Camp Nou huko Barcelona kwa picha ya kalenda ya hisani iliyoandaliwa na shirika la UNICEF ambalo ni shirika linalohudumu na watoto. UNICEF walikuwa wanafanya kazi na Barcelona kipindi hicho. Messi alikuwa akimuogesha Lamine Yamal. Picha ya Messi na Yamal ilisahaulika kwa muda mrefu, iliibuka tena baada ya baba yake Yamal kuiweka kwenye Instagram wiki iliyopita ikiwa na maandishi mwanzo wa hadithi mbili. Picha hizo zilichukuliwa na Joan Monfort ambaye anafanya kazi kama mpiga picha wa kujitegemea wa chombo cha habari cha Associated Press. Picha hiyo ilitokea baada ya UNICEF kucheza mchezo wa bahati nasibu katika mji wa Mataro ambako familia ya Yamal iliishi, alisema. Walijiandikisha kwa bahati nasibu ili picha yao ipigwe huko Camp Nou wakiwa na mchezaji wa Barcelona au Barca, na walishinda bahati nasibu, Bwana Monfort aliambia Associated Press. Picha hiyo haikuwa ya moja kwa moja. Mpiga picha alisema Messi ni mvulana aliyevutia, ana haya sana, alisema. Alikuwa akitoka kwenye chumba cha kubadilisha nguo na ghafla akajikuta kwenye chumba kingine cha kubadilishia nguo akiwa na beseni la plastiki lililojaa maji na mtoto ndani yake. Ilikuwa ngumu. Hakujua hata jinsi ya kumshika mwanzoni. Kama Messi, Yamal alienda kuichezea Barcelona ambapo alikuwa mwanzilishi na mfungaji mabao mdogo zaidi katika klabu hiyo na pia mfungaji mdogo zaidi wa mabao katika ligi ya Hispania. Bwana Mufti alisema ni wakati tu picha hiyo ilipoanza kusambazwa mitandaoni wiki jana ndio alipogundua kuwa mtoto huyo alikuwa anaitwa Yamal. Hata yeye hakujua kama mtoto anaitwa Yamal. UNICEF ni shirika linalohudumu na watoto na lilikuwa linafanya kazi na Barcelona. Hata ukiangalia jezi za zamani za Barcelona kifuani zilikuwa na logo ya UNICEF. Kwa hiyo walikuwa wanaandaa project ya kuandaa kalenda na vitu vingine. Kwa hiyo walikuwa wanaita watoto kutoka mtaani na watu walikuwa wanachezeshwa bahati nasibu. Atakayeshinda basi mtoto wake ataenda kupiga picha na star yoyote wa Barcelona au project yote ambayo wameandaa. Kwa hiyo Yamal alibahatika na hawakujua kama atakuja kuwa level na hawakujua kama anaitwa Yamal. Lakini babake Yamal ndio alisambaza picha hii na kuonyesha aha, kumbe ndio yule mtoto aliyopiga picha na Messi. Huenda hata Lionel Messi mwenyewe akimwona Yamal sasa hivi atakuwa anashangaa sana. Mimi ni Elmando Pablo Escobar, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali.